Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dini wa dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyiduna fi dunya wa din wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ukuni mmoja unasumbua kaburini. Ukuni mmoja unasumbua kaburini. Vipi bilioni 2? Ukuni mmoja unasumbua kaburini. Vipi bilioni 2? Somo letu jina lake ukuni mmoja, ukuni mmoja unasumbua kaburini. Vipi bilioni 2? Au nikupe kisa kingine. Sindano uliyoazima kwa mwenyewe bila kuirudisha inasumbua kaburini. Vipi bilioni 2? Hivi ni visa viwili tofauti. Nimekuongezea kisa tu cha sindano, lakini kimoja kingekutosha. Ukuni, si unajua ukuni. Nabiullahi Isa alayhi salam, tunajua moja kati ya miujiza yake ilikuwa ni kuhiisha waliokufa. Wa uhil mauta biidhnillah. Siku moja Nabiullahi Isa alayhi salam alipita kaburini. Alipopita kaburini akasikia ndani ya kaburi mle kuna adhabu zinaendelea. Nabiullahi Isa alayhi salam akafanya kama kawaida yake kumhuisha yule mtu alio kaburini aje aeleze kinachoendelea kule ni sababu gani. Nabiullah Isa alayhi salam kama jinsi alivyopewa hiyo kuhuisha, na hapa kuna kitu tutakuja kutoa darasa huko mbele, maneno ambayo Nabiullah Isa alikuwa akiyatumia kuhuisha. Hayo maneno ni dawa kubwa sana. Maneno ambayo Nabiullah Isa alikuwa anatumia kuhuisha, yani alikuwa anayasema, baada ya kuyasema halafu ndio anamwita maiti anatoka. Na ndio maana akasema wa uhil mauta biidhnillah. Ile idhini ya Mwenyezi Mungu ni maneno alipewa uradi fulani akiusema kwa cheo chake, akiomba mauti, mauti anatoka. Kwa hiyo aliposikia kaburini ndio kuna tafarani nyingi, akamfufua yule mtu kaburini, yule mtu akatoka. Alipotoka Nabii Isa akamuuliza, man anta, we ni nani? Hakumuuliza we ni nani kwa kutaka kujua jina lake. Alitaka kujua umu kaburini mbona unapata mambo mabaya mengi, ulikuwa na amali gani mbaya? Yule bwana akamwambia, kuntu hamala linnas, mimi nilikuwa ninabeba mizigo ya watu duniani, kazi yangu mimi nilikuwa ni kuli, nabeba mizigo. Sikilizeni nyie makuli nyie, somo letu, ukuni mmoja utakutesa kaburini. Vipi bilioni 2? Kuna msikiti umepiga bilioni 2. Akaambia, ulikuwa unabeba mizigo ya watu ikawaje? Anasema siku moja nilibeba mzigo wa kuni wa mtu. Nilipokwenda na mzigo ule wa kuni, nilipofika mahala ambapo yule mtu hanioni, nikachomoa ukuni mmoja, nikachomoa ukuni nikauficha. Halafu nikachukua mzigo nikaupeleka mpaka nyumbani. Nabiullah, nilipokufa mimi, tokea nimekufa mpaka leo ni muda mrefu, lakini humu kaburini humu ninaadhibiwa kwa ukuni mmoja ule nilioficha ule, mpaka leo naadhibiwa. Swali, ukuni mmoja adhabu kaburini, vipi bilioni 2? Kipo kisa kingine pia, kipo kisa kingine tena. Sungusungu hii sasa kuni, tafuta Ar-Risalatul Qushairia ya Imam Qushairia, Utakuta kisa hicho kimo hichi cha mtu wa kuni. Lakini kuna mtu alipata shida kaburini kwa sindano. Na huyo alikuwa ni mtu mwema sana. Alikwenda kuazima sindano kwa jirani yake, sindano. Alipoazima sindano, baada ya kushonea akaiweka mahala, akasahau kumrudishia jirani yake. Visa viwili viko tofauti. Huyu mtu wa kuni aliiba kuni, huyu wa sindano alisahau kumrudishia jirani yake sindano yake. Alipokufa katika masala ya kaburini, akawa anaulizwa kuhusu sindano. Umekufa, una haki ya mtu, una deni. Basi yule mtu alikuwa ni mtu mwema, kwa sababu nia yake ilikuwa sio kuiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakamuota yule mtu akamwambia, mbona tunaona kama huku kuna shida shida? Akamwambia, nina shida, nendeni nyumbani kwangu, mwambieni mke wangu aende mahala fulani, niliweka sindano ya jirani yangu, nilisahau kumrudishia, amrudishie ile sindano, ile sindano ile huku iko inanipa shida huko kaburini. Swali, sindano moja shida kaburini, vipi bilioni 2? Kisa cha sindano kinapatikana wapi? Soma kitabu Ar-Ruhu cha Imamu Ibn Qayyim Jauzi. Ar-Ruhu ya Imamu Ibn Qayyim Jauzi, utakuta kisa hicho kimo humo. Tuwe makini. Kama huyu aliiba ukuni moja unamtesa, bilioni 2 za msikiti. Kama huyu alisahau sindano inamtesa, wewe hujasahau umechukua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.